Je, wewe ni single na bado haujaoa wala hujaolewa na unatamani sana kuoa au kuolewa? Nimekuandalia zawadi, lakini nitakuonyesha zawadi hii kabla au okay, baada ya kuna vitu nataka nikuonyesha hapa. Ndio maana nimeuliza wewe ni single? Wewe ni hujaoa, hujaolewa, unatamani kuja kuoa, unatamani kuja kuolewa, unatamani kuja kuwa na mtu wa kwako? Makosa haya matano yamewagharimu singles wengi sana. This is by experience, this is by research. Na kwa kutumia wale ambao wengi nimekuwa nikiwasaidia ambao bahati mbaya walishajikwaa. Makosa haya matano yamewagharimu, yamewacost singles wengi sana. Ninataka nizungumze makosa haya matano ili ikiwezekana nikusaidie kuto kukanyaga waya uliowaunguza wengine. Kosa la kwanza, kutazama mema ya mtu ya nje na sio mahusiano ya huyo mtu na Mungu. Nimezungumza na wakaka na wadada wengi sana kwenye context za imani, especially Christians. Lakini pia haijalishi imani ya mtu, lakini kwa sababu wengi wameonekana kuwa wana faida pale ambapo wana date na mtu ambaye ana imani kama ya kwake na ameamini na kuisimamia na kuishika hiyo imani kama ya kwake, conflict zinakuwa chache sana. Sababu bahati mbaya wengi wanafanya kosa hili, especially mabinti. Wanaangalia wema wa mtu wa nje, anavyoweza kumlipia ada, anavyoweza kusupport wadogo zake na wazazi wake, anavyoweza kumpa zawadi. Wanaangalia wema wa mtu wa nje, wanasahau kuangalia mahusiano ya huyo mtu na imani yake, mahusiano ya huyo mtu na Mungu wake. Kwa hiyo unakuja kugundua kipindi cha mabadiliko, kipindi ambacho kuna kutofautiana, yule mtu anabadilika, anakuwa mnyama. Kwa nini? Kwa sababu vitu vya nje ndio vilikuwa vinamfanya awe yeye, lakini mahusiano yake na Mungu, mahusiano yake ya kiimani hayapo. Kwa hiyo haiwezi kumpa kama shock absorber ya kuweza kubalance anapopitia kwenye magumu. Unashangaa ghafla kabadilika, hajawa yule tena. Sasa hivi anatembea mpaka na marafiki zako. Unashangaa imetokea wapi? Uliangalia sana mambo na uzuri na wema wake wa nje, ukasahau roho yake ina uhusiano vipi na muumba wake. That is a first and fundamental thing. Kosa la pili, kupoteza au kupotezea red flags. Kuzipotezea red flags. Zile alama hatarishi, taa nyekundu unazipotezea ili tu unaogopa asije akaponyoka, asije akatoroka, asije akaniacha, ngoja nikiache hichi. Naomba nikwambie ndugu yangu, ukiona red flag, ukiona taa nyekundu, iongelee, ishughulikie, communicate na yeye kwamba hichi naona kama kinanitatiza, hichi naona kama kinanisumbua, unaonaje tukikiongelea, naona kama sikifurahii. Ukiogopa kufanya hivyo kwa sababu unaogopa ataondoka, naomba nikwambie atakaa pamoja na wewe, lakini hicho kitu ulichokishindwa kukiongelea kitakutoa, na kuahidi kabisa kitakutoa, kitakukimbiza kwenye haya mahusiano. Kosa la tatu, kuenenda kwa hisia peke yake na kusahau kutumia ubongo au kutumia akili. Mwanadamu ameumbwa ni mwanadamu mwenye roho, mwanadamu mwenye akili, mwanadamu mwenye hisia, mwanadamu mwenye mwili. Vivi vyote vinatakiwa vibalance. Especially wanawake mara nyingi. Wako wanaume wachache wamependa kwa hisia sana, na nimekutana nao na wengi wameshapata hasara. Lakini wanawake ni wengi zaidi kwa sababu kisaikolojia na kimaumbile wao wana hisia zaidi kuliko wanaume. Sasa unakuta unapenda kwa hisia sana, unasahau kutumia akili. Unapenda kwa hisia sana, unasahau kutumia akili. Vile vitu ambavyo akili ingeweza kukwambia hapana, hichi unaenda kwa kasi, wewe akili umeifunga, hisia ndio kubwa. Mwisho wa siku hisia zinapokuwa kubwa, unashindwa kuwa rational, unashindwa kuona baadhi ya vitu ambavyo ni halisi, vyote unaviona kama Ni mapenzi, mahaba 24/7, maisha yote milele. Reality inapokuja kunyanyuka, akili inakwambia too late. Umependa kwa hisia zaidi, umeenenda kwa hisia zaidi, ukasahau kutumia akili. Namba 4, kupoteza au kupotezea ushauri kisa tu unampenda sana. Kupotezea ushauri kisa tu unampenda sana. Naomba nikwambie, hata kama unampenda sana kuliko mtu yoyote, watu wanapokushauri sikiliza. Kuna ushauri wa kusikiliza na kuuacha, kuna ushauri wa kusikiliza na kuuwaza, kuna ushauri wa kusikiliza na kuufanyia kazi, kuna ushauri wa kusikiliza na kuuacha, kuna ushauri wa kusikiliza na utafakari, kuna ushauri wa kusikiliza na kufanyia kazi. Usichukulie poa ushauri unaopewa. Wako watu wengi sana wamejuta baada ya kuingia kwenye mahusiano committed, wakakuja kugundua wamekutana na vitu ambavyo waliwahi kuambiwa, waliwahi kushauriwa, waliwahi kuonywa, na wakati huu tayari matatizo na majanga yamekwisha tokea. Kosa la mwisho, kuanza kufurahia tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kuanza kufurahia tendo la ndoa kabla ya ndoa. Nafahamu kabisa hili ni jambo ambalo ukiongea kwa vijana wanakuona wewe fala, wewe vipi wewe, mbona kitu cha kawaida. Lakini naomba nikwambie, wako watu wengi wamejuta kwa sababu waliachwa, kwa sababu mkaka huyu alivyofurahia tendo la ndoa akagundua kwamba kuna vitu ambavyo sivipendi, akaacha yale mahusiano. Na ni vizuri ufahamu kabisa kuna tofauti ya kuachana kabla hamjafurahia tendo la ndoa na kuna tofauti ya kuachana wakati mmeshafurahia. Ile feeling ya kuwa used inakuwa kubwa, na mara nyingi wanawake huumia na kuanza kusema umenipotezea muda. Naomba niwaambie kama mko katika napozungumza matunda ya ndoa, kufurahia matunda ya ndoa kabla ya ndoa. Matunda ya ndoa sio sex peke yake. Mara nyingi sana unaweza kushangaa umehamia kwako, unapika, unamfulia, usafi kila siku, wakati bado hujawa mke. Mwisho siku, especially wakaka wengi anaona ya nini nianze, kama yuko anafanya kila kitu, ya nini nianze kupurugushana shida nini nini. Mwisho siku unashangaa mmeanza kuishi moja kwa moja bila kuoana. Janga ni kubwa kuliko ulivyofikiri. Kwa hiyo acha kufurahia matunda ya ndoa kabla ya ndoa. Makosa haya yamewagharimu sana singles wengi. Hichi ni kitabu changu kipya, Sasa Najiandaa kwa Ndoa by Dr. Chris Mauki. Kitafute kitabu hichi, kitakusaidia sana, kitagusa maisha yako na kuyabadili. Walioko Dar es Salaam, bookshops, Najiandaa kwa Ndoa. God bless you.